Amtukanaye mzazi wake na afe kabisa. Ina na makaburi hele kosa la zinaa ole nyakani obentone mu etabibyone na
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Sawa ali ine jingo china maarufu china lane ni kibuchibwa Polo Lora ichina lane maarufu. Na shukuru Mungu manga binalo alola mbulo lokila meshi bibi na pashikanya Mungu manga sababu kila etwe baraka basi twacha byoloke. Kwa kweli hulu huzuni sana onile na o taifa ya bechu abembe nikiungungwa bechu abembe tukita pita pa bechu to ibana be Kongo ele bechu to ibana be kama pele inokyo nikyo mwana le nsomo fake shalo wayungwa le china le Kongo ele ama china la nani la le kama pele shalo wayungwa iki misomo ebelini shalo wayungwa eni ike na ya omya ine paka nusuku lele china la mbembe inose nikiwa ni iki hata la mbondo ngela shichoma nyono maka yani zungumuzo kuu kabisa nacho kaza longo makaburi eno ele wito ya abele sasi chokaza ama ele enyo ya abele ni chokaza ba omba kabetu ababembe natenda bino kama mule bana ba botwa na babembe na nchwa babembe na mukyo yo makanisa mbamo beto bana tabashi bose bakyo makanisa nonge nacho kazi tena nibo makaburi tumukyone nywa hele la ana sana inena makaburi mango la nkendo no nalo obwela te rifti sasa bini nshimu obwela ipiti yake rifti sasa na sho obwela te dodo kabisa bikangala chuto eba nyola wato Kongo ele Zaire tobetu munyachi wa maboti to yungwe rai to soya ona lakini longa to achiyungwa de tuluna boti ndelo nanga mashine mulalila ala noza basi toto deshi no toyokela basi kanto ya kwapo bino ni motaki mubwela tibishi bya rifti bino bitu bini mubwela bile bitu bile kweli mwana wa mbembe ete mwana wa mbembe makaburi mala ale makaburi mala ale amasembe chala ale to wabela omona nywa nenywa lakebe chwa benywa mpaka wenu mia na bibi ashimu tapane bolo Jackson kizazi kipya Jackson ale ndoko chani mshama kulia mbele oriengeli sana kwanza nankanya mangi mkimbela muli vizazi vya mpya kabisa. Nibo nacho kaza nibo makaburi tumukione nywa mwana hoso mone na makaburi oikale mwana wa botwa na ila mishi ya bala bandoko cheto batosenya mbembo wa ole onarushwa kama na yone na makaburi olo makaburi ani mubwele mu etu bandoko chane benywa mbaka batukitwa osamichwe ole bato ba aya ola bale bato bale na mesprima mababu wabo ole bato bakuzimu bachikwala rika mbalimbali chachikwala uwendo nayo nena nkaburi yo muntu meshi ocho ubukelo ndoto au so ya tobe tubyale wala nena bechu na furaha sana mwana baba ndoko chetu ba kwa bechu bose bajingo bechu tuyale nonge na atenda nuya wala nacho kazi tena ni ntare chono suku tare mabele na ntoba nacho kazi tena ni makaburi pasopo lungo suku yungwa njamonene ine mwenyewe nalo chitoa mfano nibo wana na mona sakana na nja makaburi muyake au mumbicho bimbwa sheri apani na makaburi na ema makaburi tumunane na bakina mama au baba bazima ama misea baba ombaka tu. Nataka kusema sehemu ambapo watu wamezikwa sio sehemu ya kuchezea, maana sehemu ile inapozikwa watu panazikwa kila mtu yeyote ule, uwe tajiri uwe nani uwe nani uwe hata maskini utazikwa pale. Sehemu ya makaburi, nataka niombe hili litembee dunia mzima. Tuchunge makaburi kama vile gisi tunavyochunga manyumba yetu, kama vile gisi tunavyochunga kwenye vyumba tunavyolalia. Mtu mwenye kuwa na akili busara hawezi nyamba kwenye chumba chake na kuna akili busara, labda uwe mlevi. Ndio maana wewe utaweza ukanyambia huko kwenye chumba chako cha kulala. Yaani ile sehemu ya makaburi ni sehemu kuu ambayo Mungu ametuandalia pale. Ile ni nyumba ya milele. Acha ni wapi vitabu? Mambo ya Walawi 19 20 31.
Utasoma hiyo mambo ya Walawi 19:21, Mika 5:12, Petro wa kwanza 5:5, mtaenda kusoma huko. Marko 7:10, Marko 7:10, Mathayo 15:4, Kutoka 20:12, Waefeso 6:1, Zaburi 1:1. Hii Zaburi 1:1 tumeenda kukazia kuhusu mizaa. Imesema usifanye mizaa na kila mtu. Na ile makaburi ambayo tunaofanyia mizaa ni sehemu ambapo anazikwa rika zote. Mama yako amezikwa pale, baba yako amezikwa pale, mjomba yako, shangazi yako, rafiki yako, hata kiongozi chako amezikwa pale. Tusifanye michezo ya kunyambia makaburini. Nimekuja kukaza kabisa, ni majonzi kwangu na ni majonzi ya wengine wa ndugu zangu wa Kongomani wote. Sina haja ya kutaja mafamilia za wandugu zangu wa Kongomani. Yeyote ambaye atasikia hili ampashi mwingine kama makaburi sio sehemu ya kunyambia. Hatujawahi kuchimba choo pale. Waliokuwa wanachimba choo pale walikuwa watu ambao wanaishi pale kwenye kanisa lile. Asante basi, tusiingie kwenye hiyo mada sana. Tuachane na hilo, mwenye masikio atasikia. Atasikia. Mwenye kuwa na masikio atasikia. Na ndio maana pongo inasemwa hivi mkibembe. Matomo longo mashikingo malembeso. Masikio ya pongo inasikia yake imesha kwa mnini mchungu. Yaani pongo alikuwa mpuuzi sana katika manyama yote ya dunia mzima. Pongo alikuwa mkaidi sana. Pongo ndio familia ya bambuzi. Tumeshasoma hivi vya kuhusu mambo ya nani? Ya heshima na kuzingatia heshima za kuishi na wazazi pamoja. Utasoma tena Yeremia 22 kuanzia sura yake ya 10 imesema hivi: usimlilie aliyekufa, ila mlilie aendaye zake. Kama hivi ndugu zetu wakati walipokuwa wanapata neema ya kwenda Marekani, kule Akai watu walikuwa wanalia sana kwa sababu hawataonana tena. Hii Yeremia 22:10 ni wale mtu ambaye hana akili sawa, ni kama vile laana. Wa vijana wengi wako katika hali ya laana na matusi ovyo ovyo, sio sawa. Mada ingine ni kutaka kusema hivi, watoto wetu tuache washereke vizuri. Watoto hao wadogo wadogo kuanzia miaka 8, huu mtoto wa miaka 12 ni kimisha kwa kibaba hiki, lakini tukiachie kwa sababu nacho kinaenda kinakuwa kuwa. Watoto washereke vizuri, tuache watoto wafike mwaka mpya, maana hata Yesu mwenyewe amesema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana mkiwazuia hamjanipenda. Mungu Baba amesema nendeni duniani mwende mkajaze dunia. Hata kama mimi Jingo sijajaza dunia, lakini niko mtu wa familia. Niko mtu wa familia, hata nikifa sikuacha hata kitu chochote. Familia basi haitanidharau, itabaki na kumbukumbu zangu kwenye mtandao. Asanteni sana. Watoto wakati watakuwa wanapiga hivi vinanda muwaache, lakini bisijisukume kwenye wiki mbili, vinatuletea vurugu wakati wa kulala. Tunaomba watoto wafanye sherehe, lakini bisitusukumie wiki mbili vinapigwa pigwa. Mbona nini siku moja? Sasa hao watoto paka watusukumie wiki mbili ni za nini? Ni kelele tu. Hata watoto wachanga wana haki nao kulala wapumzike. Watoto hao ambao wakati wako wanaenda wanapiga piga hivi vinanda, hata watoto wadogo wachanga hawajisikii vizuri. Bichanga bimwe bya pika pika bana benyu bana vinanda binu benyu bimasone bya liemba bya mongozo zongwe. Bimuzi hata bana batolenge inani. Enda bya ni bitungo ngere. Ngongere bya bitula na kona kona byara ngonge bya ni bitu. Bashi bibi ole enga etabo enimo takani tukumbushane etabo ya Yoeli. Yoeli mu mabe bibele. Yoeli bibele. Nchinjwa mabe na bitano mabe na ntoba ole ese ekibuchibwa madumadu na ese ekibuchibwa nzige na ese ekibuchibwa bili bisa bisatu wasoma chino verse eno ese amadumadu ekyo lyo ntuboni boni tu. Ebi mwaba ombaka masapora mamumushi chaboni boni tu. Niyo toma anyu amo bamanga tumumheshimu hata bazee, tumumheshimu hata batu bamweta mya. Nde tole ane na chicho ali ba ombaka Tuingele sasa mali yioma, lakini nataka ni omye ni bo bato bale mokona no kambe bale betu bazazi betu bazee betu amatenda abana bachinu sukuta bakiungwa hata bungo bungwa bene mpuzi shikyo bonze unatenda mwana wa chinu sukuta muungwa bile byombo bile yanu bya sheria bile yanu ni ike bibyo wike obe baba shishi najitaja byombo bya sheria bile yanu wa etona mbichwa byombo bya sheria ano ota bile obe mwani wa kwanza yano balabali to aba ombaka nake obe mwani wa kwanza isolemo a ikwata madebedesha imulangesha makaboka na obe nzole mwana bibi watene ni bana bachinu suku ba eta ndo bongole ole mpoli sana mwana wa chinu suku ano otabile obe mwana wa botano otabile obe bi munasi abechwa kombai munatose ay ebechwa sabuta obe ntomo ochona bana babere omoyo njile kela alenge alenge ano a ebochi omulekela obe ntumzima wa omai tushina jitu antunkumba tushina haja bini ubwela kweli nunchoba tushina jitu antunkumba sababu mwenyewe baba bana ba oyo ana mwana wa benye na ungu nde naona nibo batata bitabu bino binatendano eno tabu ya Matayo binachi etabu ya Matayo bina yomi na bitano obinachi ya tena nibo mtu amtukanaye mzazi wake na afe kabisa. Mungu asemene cho mwana awe kabisa. Wefeso ya to hana bibyo. Nde nataki tena nibo otare chano suku mama na batata tuibe emali ya buntu tunalo suku lomo toto iyo maboka. Neno ali kama itwa o maboka toyo ya kwa manga sana. Totangola iye ahadi ye ubabe ula Kongo na tushukuru kila jambo ele mutano la kwetu ele mutu etela wetu bana kuitendela etu esi ya Kongo na Mungu atwelelo eyo wa batu bashungu eno lakini na kaza ina na makaburi ele kosa la zinaa ole nyakani obentone mo etabi yone na makaburi ole nyakani. Asande na masumu tole iyanana tola mwisho wa mwaa apano fitini mchungaji nobe apano fitini ombakano ben kanisa le ana chichwali chilali chaso ni fitini ombakano ben kanisa nde ebya byabo chwa make paji wongalo nde paji ole Bafaransa batenda nibo Bafaransa batenda nyo nibo savoir vivre tolonde namne ishi Bafaransa batenda la ende explication onale maremo Madilu nonga ba bwana nibo écrit bashi iba umato ya écrit bashi falipo pana emu etu ebela taki kumbushi bibi inataki tenda Bafaransa batenda nibo savoir vivre onale marehemu hayati Pepe Kale walotenda eno enyo mbotalikaswa obwela sauve qui peut wela sone obwela nibo la patience et la longueur du temps jibe mpiana obwela nibo kipe yayo londana na mwe maisha nduku chana iye Faransa inataki mumwa kete ele itenda shatenda ela ya phrase nataka nitende ela ambwa kela asante amanga na Mungu atwelele tole ebana ba ete sherehe ba ule mwaka mpya lakini bazazi pamoja na made class pamoja na badi village mbibito hapana byohola inga chisato mubwele bana made class babe ebana seba masebo na manabo ba ete sherehe na ikyo sherehe iwa hapana tungungwa binanda bimusumbwa abana batolenge ba buchwa muku mwa binasumbwa abana. Asanteni kwa ndugu zangu wa Kongomani wote ndani ya kambi, tufike mwaka mpya na Marekani mtusaidie, njoo vipindi vya kusaidiana. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:5 kimesema wa vijana muhudumiani nyinyi kwa nyinyi. Na najua huko Marekani kuko vijana wengi ambao wanaokoka. Mtusaidie, hatuwezi watukana wala hatuwezi kudharau mambo yote mnayotufanyia. Tupelekeni hela huko kambini tuweze kupata hata na sisi kula kidogo kidogo kwa wale ambao watakula kwenye bonani. Asanteni na Mungu atubariki. Nimekaza makaburi sio sehemu ya kwenda kufanya sherehe zako, kufata binti kwenye makaburi. Wa vijana wengi wanafata mabinti mule makaburini. Tuache wale walale. Makaburi hii ina mambo makubwa sana. Ningiliwapa kitabu cha Wakorinto lakini sema tu nimesahau.
Na kitabu changu cha mwisho kabisa tumalize ni Wakorinto 13:5. Utasoma hapo. Na heshima iheshimiwe. Ndio gisi hiki kitabu gisi kinavyoongelea. Heshima iheshimiwe. Tokokenda liboso tuza kukoma te. Tuko tunaenda mbele. Na mimi niko mtu wa familia, wa vijana wote mjishika adabu zenu. Mimi sijawahi kufanya mauaji na sitaki nifanye mauaji ndani ya kambi. Wa vijana tulieni sana na bangi zenu. Karibu na kanisa ya Branham kuna wa vijana wengi pale wanikaa barabara kama vile vidume vya makaku ama vidume vya nani, vya nyani, kuanza kunitukana kule. Naomba tuheshimiane. Mimi niko mtu wa hekima, niko mtu ambaye anawapa wa vijana conseil. Kuna wa vijana wengi ambao wanatwala kimwa kimoja kwa sababu ya conseil zangu na wababa na wamama. Lakini nyinyi wa vijana wakosefu wa adabu mniache. Sitake kuja kuvurugana na nyinyi. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Waebrania sawa 14:12 kimesema tutafute amani na watu wote. Akijasema tutafute vurugu na watu wote. Naomba wa vijana ndani ya kambi tutafutane kwa amani. Maana sisi tukijitengeneza hapa kambini, naona huku Kongo mimi siwezi pita kwenu na wewe umeisha nizoea hapa kambini. Utasema Jingo alipita hapa, alienda Uvira, alipita kwenye gari. Utakuwa ni hiyo kumbukumbu. Hata nikipita kwa mguu utasema Jingo alipita hapa, ule ambaye tulikuwa naye kambini. Ah, mzee Jingo alipita hapa, kwa sababu kumbukumbu zako ziko kwangu sana. Naomba tuheshimiane wa vijana kambi yote mzima, mtanisikiliza hivi kwenye mtandao. Na Mungu atuachie watoto wabarikiwe kwenye makanisa, watoto wakule bonane vizuri, wachawi mtuache. Msamee watoto kabisa. Na hata pia na mimi mnisamee, na kama mtaniua na nyinyi mtakufa. Kama nyinyi mkinitafuta na nyinyi mtakufa. Asanteni, wafaransa wanasema chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.